Mataifa yote
Yes. Ndio Baba.
yanakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, na kabila zote za dunia hii.
Yes. Ndio Baba.
Oh, wewe ni iko ambaye ni iko milele ilopita na milele ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu Bwana. Oh, wewe niko ambaye ni iko milele ilopita na ile ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu badala
Haleluya. Tunaingia kwenye kipindi cha neno. Tunaingia kwenye kipindi cha neno. Andaa notebook yako. Andaa Biblia yako. Na zaidi ya yote sana, andaa moyo wako. Sema na moyo wako. Tiisha moyo wako kama kuna sauti sauti unazisikia. Sema na moyo wako ili usitoke kama ulivyoingia. Wewe ambaye umepata kibali cha kusikia, basi neno linakuhusu, lina kwako. Lina kichwa kinasema hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu. God's judgment. Hukumu ya Mungu. Ameamua kutufundisha kwa wakati huu hukumu ya Mungu. Anajua kwa nini ametufundisha leo na sio kesho wala jana. Yamkini kuna mtu anatakiwa kupona leo na hili neno ndilo litakalomvusha. Haleluya. Haleluya. Hukumu ya Mungu. Wakati umebeba maisha ya mwanadamu. Wakati umebeba maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yamebebwa na wakati. Maisha ya kila mwanadamu yamebebwa na wakati. Na kila kitu kwenye maisha ya binadamu kimebebwa na wakati. Ndio maana rejea kwenye somo la maarifa ya kimungu, maarifa juu ya mpangilio wa muda. Tulikwambia wakati ni kila kitu. Wakati ni kila kitu. Wakati uliopita, uliopo na ujao ni kila kitu kwenye maisha yako. Na kusudi la wewe kuwa duniani limebebwa na wakati. Kwa nini uko duniani? Limebebwa na wakati. Ni timeline ya maisha yako mpaka siku yako ya mwisho. Nikisema timeline namaanisha nini? Timeline, huku kuna muda, huku kuna tukio. Hapa kuna muda, hapa kuna tukio. Kwa hiyo kila mtu ana timeline inayoongoza maisha yake kutoka kwa Mungu. Mungu alivyomleta duniani alijua atazaliwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1990. Na alijua atakufa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2045. Katikati amepanga matukio yanayoambatana na muda. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 90 kuzaliwa. Ikifika tarehe 3 huyu mtu atafanya kitu fulani. Ikifika tarehe akiwa na miaka 10 huyu mtu atafanya kitu fulani. Akiwa na miaka 18 huyu mtu atafanya kitu fulani. Akiwa na miaka 22 anatakiwa afanye kitu fulani. Miaka 25 anatakiwa afanye kitu fulani. Miaka 40 atakufa. Miaka 40 atakufa. Kuzaliwa na kufa ni matukio mawili makubwa ambayo kila mtu lazima apitie. Kwenye kila timeline ya mtu lazima kuna kuzaliwa na kufa. Kila timeline ya mtu mwenye pumzi, haya matukio mawili ni common, lazima yawepo, kuzaliwa na kufa. Basi lazima ujue kwamba kuna mwisho. Usijaribu kusahau wala usijaribu kutokuelewa kwamba una mwisho. Kuna siku itafika hautaamka tena. Hautaamka tena. Itakuwa mwisho.
wa safari yako. Upo mwisho. Upo mwisho. Inawezekana mwingine ndani ya masaa mawili itakuwa ni mwisho. Mwingine kesho wakati kama huu itakuwa ni mwisho. Mwingine mwezi mmoja baadaye itakuwa ni mwisho. Ndani yako usikubali kusahau kwamba kuna mwisho wa wewe kuwepo duniani. Usijaribu kusahau. Uko mwisho. Na huu mwisho ndio tunaoutazama. Amen. Kila mmoja anatakiwa atazame mwisho. Usiangalie katikati, usiangalie mwanzo. Mwisho wako utakuwaje? Mwisho wako utakuwaje? Baada ya mwisho au kufa, kinachofuata sasa kinaitwa hukumu. Nimekwambia somo inaitwa hukumu ya Mungu. Ule mwisho wako duniani sisi kukuona. Baada ya kifo kinachofuata ni hukumu. Waebrania 9:27. Kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Hakuna swali, hakuna mjadala. Baada ya kufa kinachofuata ni hukumu. Hakuna nafasi nyingine tena kule ya kutengeneza. Hakuna nafasi tena kule ya kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Hakuna tena nafasi kule ya kusema ninaacha dhambi. Hakuna tena nafasi kule. Baada ya kifo kinachofuata ni hukumu. Baada ya kufa kinachofuata ni hukumu. Sasa haya maisha ya mwanadamu, haya maisha ambayo tuko nayo, yako chini ya amri za Mungu, ya sheria za Mungu, ya taratibu za Mungu, ya mipango ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni mali yake. Usije ukasahau kwamba wewe hapo ulipo hauishi kwa sababu yako. Unatakiwa uishi kwa sababu ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye anakumiliki. Kama anakumiliki wewe, kama unasoma Biblia yako utajua yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Kama yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, basi ana uhalali, ana haki ya kukwambia wewe uendeje kwa kadri anavyotaka yeye. Na ndio maana akaweka taratibu, na ndio maana akaweka mifumo mbalimbali, ndio maana akaweka sheria mbalimbali, ndio maana akaweka amri mbalimbali, ili zikuongoze wewe na mimi kuenenda kwa namna anayotaka yeye, tusije tukamkosea yeye, tukamtenda yeye dhambi. Amen. Sasa pale unaposhindwa kufuata sheria za Mungu, taratibu za Mungu, kanuni za Mungu na namna anayotaka yeye, pale tunasema umemtenda Mungu dhambi, kwa sababu unaishi kama unavyotaka wewe. Yaani kama unajua unatenda dhambi, unaishi kama unavyotaka wewe. Hauishi kama anavyotaka yeye aliyekuleta duniani. Kwa hiyo sheria zake ameziweka ili zikuongoze, na zipo. Kuna mmoja aliuliza swali akaandika hivyo, watumishi, kama Mungu ana uwezo na anajua ninaenda kwa mtenda dhambi, kwa nini asinizuie? Kwa nini asizuie watu wake kutenda dhambi? Kwa nini anaruhusu tumtende dhambi? Amekuleta duniani, amekupa utashi au ufahamu, amekuambia anataka uishije, amekuandikia kila kitu kwenye Biblia, na bado unataka akuepushe tena na dhambi. Wewe kazi yako itakuwa ni nini hapa duniani? Kama unataka kila kitu afanye yeye. Mungu ana nafasi yake ya kufanya, wewe una nafasi yako ya kufanya.
Watumishi wana nafasi yao ya kufanya, lakini kila mmoja anatakiwa asimame kwenye nafasi yake. Usitaki tena Mungu, usitaki tena kumlaumu Mungu kwa sababu umetenda dhambi. Alikupa utashi, alikupa uwezo wa kupambanua mema na baya, na haijalishi alikuandikia kila kitu kwenye Biblia. Unataka kusaidia na kusoma Biblia, maana hata kusoma Biblia usome, akusaidieje? Na we kazi yako itakuwa nini? Masaa yako 24 utatumia kufanya nini? Utayatumia kufanya nini? Kwa Mungu amekuwekea hizo sheria ili uzifuate. Ni nini kinakushinda usizifuate hizo sheria? Maana unataka Mungu ndiye aje akuzuie usitende dhambi, na unajua amesema nisizini, unajua amesema nisiseme uongo, unajua amesema nisiibe. Ni nini kinakufanya uibe? Ni nini kinakufanya uzini? Ni nini kinakufanya useme uongo? Na unajua. Sasa hizi sheria Mungu ameziweka makusudi zikuongoze wewe usitende dhambi, uishi ukimpendeza Mungu, uwe mwaminifu mbele zake, ukiwa na imani na Yesu bila shaka yoyote, na hapo utakuwa na uzima wa milele hata siku ya hukumu. Sasa hukumu ni kitu gani? Hii hukumu ni nini? Tumeona baada ya kifo hukumu. Hukumu ni kitu gani? Hukumu kwa namna ya kidunia. Sijafika kwenye hukumu ya Mungu bado, niko kwenye hukumu kwa namna ya kidunia. Hukumu ni tamko, tamko linalotolewa na mamlaka au chombo fulani chenye nguvu au chenye haki baina ya pande mbili, yaani upande wa mkosaji au mtuhumiwa na upande mwingine wa mwenye haki au mtu mwema. Tunaposema huyu mtu amehukumiwa kwenda kufungwa miaka 5, inamaanisha kuna tamko limetoka kutoka kwenye chombo fulani ambacho kina mamlaka na haki ya kutoa hukumu kwa watu. Serikali za nchi mbalimbali zina mahakama kama chombo chenye mamlaka na haki ya kutoa hukumu kwa watu wake, kwamba yeyote anayevunja sheria ya nchi, hiki chombo kinachoitwa mahakama kina uhalali na haki ya kumhukumu yule mtu kutokana na sheria ilivyoandikwa kwenye kile kinachoongoza iko chombo au hiyo nchi. Kwa mfano, sheria inasema ukiiba unafungwa mwaka mmoja. Hiyo ni sheria tayari iko. Inamaanisha ukiiba kuna hukumu unastahili kama sheria inavyosema. Ukivunja sheria ya nchi, hii mahakama itakuhukumu kwa sababu umevunja sheria. Sasa kuna vyombo mbalimbali. Kama kwenye vyuo mbalimbali kuna sheria, basi kwenye hiko chuo kuna chombo fulani ambacho mwanafunzi akivunja sheria fulani kina mamlaka na nguvu ya kumhukumu, asimamishwe chuo, afukuzwe chuo au apewe adhabu gani. Na sehemu zingine mbalimbali kama hospitali, mashule na sehemu nyingine tofauti ambazo zinaongozwa na sheria. Kama zinaongozwa na sheria, basi kuna sehemu au mamlaka ambayo inaweza kutoa hukumu kutokana na sheria inayoongoza hilo eneo. Amen. Sasa hiyo ni hukumu kwa namna ya kidunia. Hukumu ya Mungu ni kitu gani? Ambalo ndio somo letu ya leo. Natamani kila mmoja alisikilize kwa makini sana. Hukumu ya Mungu ni kitu gani?
Hukumu ya Mungu ni tamko. Ni tamko lenye nguvu na mamlaka kutoka kwa Mungu kwa wanadamu au watu wake au mali yake ambao ni wewe na mimi, ambao hawafuati sheria zake. Hukumu ya Mungu ni tamko hili lenye nguvu kutoka kwa Mungu kwenda kwa wanadamu ambao hawafuati sheria zake, hawaishi kama anavyotaka yeye Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10 inasema, kwa maana imetupasa sisi sote, yani kila mmoja, kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili au mambo aliyotenda akiwa duniani. Kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kila mmoja, hakuna exception. Kila mmoja utapata ijara ya matendo uliyotenda duniani. Sehemu ya kwenda inategemea ulitenda nini duniani, ulikuwa unaishije duniani. Baada ya kifo ndipo hukumu inapokuja. Kuna siku moja ya hukumu ambayo kila mmoja atasimama mbele na kutajiwa aliyoyatenda duniani. Atapokea malipo yake, ijara ya kile alichokitenda duniani. Wale waliovunja sheria au waliomkosea Mungu watahesabiwa kuwa wakosefu au wenye dhambi kulingana na matendo yao walioyatenda na mienendo yao waliofanya, yani chukizo, kuwa chukizo mbele za Mungu. Lakini wale waliofuata yale yanayompendeza Mungu, waliotenda mema ya Mungu, ndio watakaohesabiwa haki, hawatahukumiwa, ili waweze kuurithi uzima wa milele. Mara kwa mara huwa napenda kukwambia focus. Focus on the mega prize, zawadi ambayo ni kubwa kuliko yote. Focus manake inua kichwa chako, angalia mbele. Ukiangalia chini utaanza kuangalia mambo ya dunia hii, ukakosa ile zawadi ambayo ni kubwa kuliko zote, ambayo utapata ile siku ya hukumu. Focus. Ukifocus haya ya dunia yote utayaacha, utaona sio kitu, kwa sababu iko siku unaitazamia. Kila mmoja ndani yake anatakiwa aitazamie ile siku kwa shauku, akiwa na uhakika akifika kule anajua mwenyewe aliishije huku duniani. Focus on the mega prize. Macho yako kama yanaangalia chini, macho yako kama yanaangalia dunia, inua kichwa chako sasa, badilisha mtazamo. Na hili neno limekuja kwako kwa wakati. Mungu anataka utekelezaji anapoachilia neno lake, kwa sababu hataki hata mmoja apotee. Sasa wale waliotenda mema watafurahia uzima wa milele, uzima wa milele, yani ni milele na milele. Na wale walioishi kwa kumkosea Mungu, mwisho wao ni kwenye ziwa la moto usiozimika milele. Sasa unataka kwenda wapi? Unachagua sasa hivi. Unataka kwenda kwenye ziwa la moto au unataka kwenda kwenye uzima wa milele? Chaguo ni la kwako sasa hivi, wala sio kesho. Sasa hivi wewe mwenyewe ndio unachagua. Hii siku ya hukumu, Haitakuwa na bilionea wala maskini. Hii siku ya hukumu haitakuwa na mawakili. Yes, kuna watu wamezoea kutumia mawakili kwa sababu wana hela. Wana haya mawakili wale ni majina ya juu zaidi. Wana uhakika watashinda kesi kwa sababu wamechukua mawakili wanaowalipa pesa nyingi sana. Hiyo siku hakutakuwa na wakili wa kwenda kusimama badala yako kule mbele ya kiti cha enzi, mbele ya Yesu na kukwambia na kukutetea, jamani, huyu alikuwa anaishi hivi. Hata wale mawakili watasimama mbele ya kile kiti cha enzi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ile siku hakutakuwa na excuse ambazo umezoea kuzileta hapa duniani. Haitakuwa zile excuse za unaambiwa njoo huku uokoke, unajipa excuse, watu watanionaje? Unaona kama bado una muda. Neno linakujia okoka, okoka. Mungu anakutafuta okoka, okoka. Bado unaendelea kuweka moyo wako kuwa mgumu. Hiyo siku hakutakuwa na excuse. Ninaomba unisubiri kidogo Yesu, ngoja kwanza nikatengeneze mambo yangu. Hakutakuwa na hiyo kitu. Wala hiyo siku hakutakuwa na ku appeal case. Kwamba unaona Yesu hajafanya haki, basi unaenda unaahirisha, una appeal. Hakutakuwa na kitu kama hicho. Hakutakuwa na kukata rufaa, kwa sababu yeye ni hakimu wa kweli na wa haki. Atamhukumu kila mtu kutokana na alichokifanya. Hakutakuwa na kuonewa wala hakutakuwa na kupendelewa. Kila mmoja atahukumiwa kwa namna alivyoishi. Hakuna kukata rufaa. Amen. Mhubiri 12:14. Na kile ambacho umekificha maisha yako yote, ukadhani kwamba kitakuja kujulikana milele, kitafichuliwa hiyo siku. Kitafichuliwa kwenye hiyo siku. Mhubiri 12:14 inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Ataleta hukumuni kila kazi, pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kila neno la siri litafichuliwa hiyo siku. Kwa hiyo umeua ukafikiri hakuna atakayejua, hiyo siku yatafichuka. Umefanya nini ukaficha ukafikiri hamna mtu atakayejua. Unamficha mpaka na Mungu wakati anakuangalia hapo ulipo na anajua. Ile siku vitafichuka. Hii hukumu ya Mungu, usifikiri watumishi mbalimbali wanafundisha ili kukutisha ukajipa moyo labda hakuna kitu kama hiki. Hukumu ipo. Ipo. Iko siku ya hukumu. Iko wazi kabisa. Haya masomo sio kwa sababu ya kukutisha. Tambua na usisahau hata siku moja kwamba ipo hukumu. Inawezekana nafasi yako ya kutengeneza Mungu ni lisali moja lililobaki. Kwa sababu baada ya hapo ni hukumu. Kuna watu waliohubiriwa wakafa bila wokovu, wakafa bila kutengeneza na Mungu. Wameshakufa, wanasubiri hukumu. Hakuna tena nafasi ya kurudi, hakuna tena nafasi ya kutengeneza na Mungu. Muda ulishapewa. Imagine mpaka leo unavuta pumzi na unapata neema ya kusikiliza hili neno. Na inawezekana ukasikiliza hili neno ukaondoka kwa sababu shetani amekupiga upofu na usitake kubadilika. Alafu kesho tukasikia umekufa na hakuna ulichokifanya, pamoja na kupata nafasi ya neema ya kusikia neno lake. Wale waliokufa walisikia, lakini kwa sababu ya kupenda mambo ya dunia na kujiona kwamba bado wana nafasi ya kuishi. Mbaya zaidi, watu wanajiona kesho ipo. Una leo tu, kesho hujui kama ipo. Tena sio kesho, later.
Hata hujui kama leta ipo baadaye. Una leo umepewa. Hii leo ndio ya kutengeneza na Mungu. Hii leo ndio ya kufocus na kuangalia kweli una uhakika wa kupata taji kule mbele. Leo. Yaani usisubiri kesho, kwa sababu kesho is not guaranteed. Tomorrow is not guaranteed. Amen. Sasa kuna watu bado wanaendelea kubisha. Ibilisi anaendelea kuwashawishi waamini kwamba hakuna hukumu. Wengine waamini kwamba hakuna Mungu. Wengine waamini tena, wanajiambia haya mambo mbona tumeyasikia tangu enzi na enzi, kwamba Yesu anasema anarudi, anarudi, mbona arudi? Unachagua kutokuamini. Petro wa pili mstari wa 3. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Mstari wa 3 na kuendelea. Nataka tusome haraka haraka lakini kwa umakini sana. Yaani wakati nasoma wewe ingiza ndani yako. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 3, tunaanzia hapo. Inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana ufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwapo mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Mstari wa 6. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu, hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. 8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee. Ninaomba nirudie. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Hapendi mtu yeyote apotee, lakini kila mmoja aingie kutubu. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo haya, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Anamalizia kwa kusema, basi wapenzi, Mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha uthibifu wenu. Lakini kuweni katika neema, katika kumjua Bwana wetu Mwokozi wetu Kristo, utukufu na yeye sasa hata milele. Ukifika nyumbani nenda karudie tena mstari wa 3 mpaka 18, Petro wa pili sura ya 3. Nenda kasome kwa utaratibu kabisa. Sasa ni vigumu sana kufanya mapenzi ya Mungu bila kuwa na Yesu, bila kuwa na imani na Yesu. Hakuna chochote unachoweza kufanya, kwa sababu yeye ndiye Mungu aliyemwachilia kwetu ili kupitia yeye tupate ondoleo la dhambi, ili tupate kusamehewa dhambi zetu. Hatua ya kwanza unatakiwa umwamini Yesu, uwe na imani na Yesu, kwa sababu Yesu amekuja kwenye kipindi cha mwisho na atarudi katika kipindi cha mwisho, na atarudi katika kipindi cha mwisho. Kwa hiyo unapaswa kutambua mwisho ndio huu uliopo. Usikae ukajipa moyo tena una kesho, kwa sababu amesema kwenye neno lake anakuja kama mwivi, anakuja bila taarifa. Kwa hiyo wewe kila saa unatakiwa uwe tayari, kwa sababu mpaka saa hizi wako wengi sana ambao wanamkataa Kristo. Wengi sana wanahubiriwa habari za wokovu hawataki kuzisikia, lakini hawajajua kwamba wanaishi kwa neema. Wakati wowote ule kama mwizi, roho zao zinaweza zikatwaliwa na ukawa ndio mwisho na ndio mwanzo wa hukumu. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kuwa na imani na Yesu Kristo. Yeye ndiye atakaye kusaidia, yeye ndiye atakaye kuongoza, na ili umalize ukiwa na mwisho mwema. Sasa wengi sana wanaenda kinyume na sheria za Mungu, wanaenda kinyume na taratibu za Mungu, wamekuwa wakipingana na Yesu, wamekuwa wakia question maandiko, wengine wamekuwa hawaamini maandiko, au wengine wanachukua sehemu tu ya maandiko wanaamua kuyabadilisha badilisha. Mwisho wa siku wanajikuta wanamkosea Mungu, wanaishi kama wanavyotaka wao, wanaongozwa na sheria zao, wanaongozwa na namna ya dunia hii, wanaenenda kufuata tamaa za dunia, hawajajua, hawajafocus kule mbele kuna nini. Na nafikiri watakuwa wamesahau kama walivyozaliwa kuna kufa. Nimekwambia haya matendo ni matendo ambayo hutakiwi kuyasahau, na unatakiwa kuona mwisho. Angalia mwisho zaidi, utamalizaje? Unamalizaje hii safari? Kwa sababu pale mwisho ndipo kwenye hukumu. Baada ya kufa, kinachofuata ni hukumu. Sasa wengi wamefuata namna ya dunia hii ambayo mwisho wake ni majuto. Mwisho wake ni majuto. Kila mmoja anatakiwa kubadilika. Angalia mbele, hukumu yako itakuwaje? Umejipangaje na hukumu? Uko tayari kwa ajili ya hukumu? Unajua utaenda wapi ile siku ya mwisho? Unajua utaenda upande upi ile siku ya mwisho? Mungu kwa ajili ya huruma zake mpaka leo bado tunaishi, hatujateketea, na tunapata neema ya kusikia mafundisho yake ambayo anatufundisha ili turudi kwenye mstari kila siku, kila siku. Kama hujasikia huku utalisikia kwingine. Kila siku unakumbushwa, kila siku unaambiwa acha dhambi. Sio kwa sababu ya faida ya yule mtumishi anayekufundisha, kwa faida yako mwenyewe. Kwa faida yako mwenyewe ili mwisho wako uwe mzuri. Kila siku unahubiriwa. Sasa kwa sababu wengi, kwa sababu ya kutolijua neno na kumruhusu shetani awe mshawishi kwenye maisha yao au kiongozi kwenye maisha yao, wanajikuta wanamkosea Mungu na wanajiweka kwenye hatari.
ya kuishia kwenye ziwa la moto ambalo ni milele. Hilo ni la milele. Usifikiri kuna second chance kule, hakuna nafasi ya pili. Kila mmoja amepewa nafasi leo hii ya kuchagua anataka kwenda wapi, bure kabisa. Neema ametoa bure. Yeyote anayetaka kubadilika, nafasi iko. Na uzuri anasema ukirudi na kutubu ninawapokea, hata kama umefanya kosa gani. Ukigeuka ukaacha njia zako mbaya ukarudi, anakupokea. Na ndicho anachotaka. Na akikupokea, badilika sasa. Hii hukumu tunayoizungumzia iko pia juu ya wale wanaoabudu miungu mingine. Na tunaposema miungu mingine, angalia isiyo kwenye namna ya kukaririka. Usifikiri tu ni kwenda kwa waganga wa kienyeji au kwenda kwenu kwenye mizimu na kutoa sadaka. Hata wale wanaoabudu sanamu, hata wale wanaofanya ibada za sanamu, wale wanaoabudu sanamu wanaifanya kama Mungu. Angalia, taka kulijua neno lake. Mbona kila kitu kiko wazi, kimeandikwa kule? Usipeleke kwa namna ya dunia, wala angalia, usiwe mtu wa dini. Taka kulijua neno lake zaidi. Kila siku wanawaambia, sio dini ndio itakayokupeleka mbinguni. Mbinguni tunaenda binafsi binafsi. Ndio maana kwenye ile siku ya hukumu kila mmoja, wala muendi wawili wawili, twende sisi kama group, twende mimi na mme wangu, twende sasa tukahukumiwe. Mme wako ataenda wakati wake, wewe utaenda wakati wako. Hawasemi nendeni sasa dhehebu fulani mkahukumiwe. Kila mmoja anaenda peke yake. Ibada za sanamu, amesema yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Hawa, hii hukumu haiwapiti wanaoabudu sanamu na kuifanya Mungu. Hii hukumu haitawapita. Kasema mwenyewe. Kutoka 20:4 inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Ukimjua Mungu, somo la mwezi uliopita lilikuwa ni kuhusu kumjua Mungu. Kwenye kumjua Mungu kuna kila kitu. Unapozidi kumsogelea Mungu na kumjua, atajifunua kwako zaidi. Utajua hichi ninachofanya sasa hivi sio sawa, na utasikia msukumo wako, utasikia msukumo ndani yako, hapa ninachokifanya sio sawa. Kimjua Mungu, kimjua Mungu, unaweza kujikuta unafunguliwa leo, umetoka hapo una furaha kabisa, umefunguliwa, alafu unarudi kwenye tabia zako zilizopita ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Unaendelea kuabudu miungu mingine, unaendelea kuzisujudia sanamu, unarudi kwenye namna zako zile za nyuma. Hapo umerudi tena nyuma. Utarudi tena kule kule. Wala usikate na ukaanza kulaumu, mbona mimi nilikuwa naenda hivi sasa nimerudi huko. Funguka akili, funguka ufahamu, mjue Mungu, soma neno lake. Neno lake lina kila kitu. Kila kitu unachotaka kujua kiko kwenye neno. Everything kiko kwenye neno. Kila siku Lazima tusisitize kwenye kusoma neno. Kwenye mkesha tuliacha na assignment ya kujipangia muda wa kusoma neno. Kila siku lazima usome neno. Wakati unasoma neno unamsogelea Mungu. Unapomsogelea Mungu utajua na vitu ambavyo unavifanya ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Kwa unaweza ukawa unajiona unajihesabia haki, lakini kumbe umekamatwa hapo. Mjue Mungu zaidi. Fungua macho yako ya ndani. Ongozwa na Biblia. Angalia usiwe mtu wa dini. Angalia dini isije kukupeleka kwenye ziwa la moto. Biblia iwe mwongozo wako. Kila kitu kimeandikwa huko. Kila kitu kiko kwenye neno. Na kama unalijua neno lake, utajua kila kitu na utapona. Kwa sababu Biblia ndio tumepewa kama mwongozo wa kutuongoza kwenye maisha haya. Amen. Wanaoabudu vitu amewataja. Wanafanya vitu, wanapenda vitu kuliko Mungu. Wanaabudu mali, wanaabudu kazi zao, wanaabudu biashara zao, wanavipenda zaidi ya Mungu. Nafasi yao yote, muda wao wameupeleka kule na sio kwa Mungu, wanaviabudu zaidi. Nimetangulia kuambia kila kitu kinaenda na wakati kwenye maisha yako. Na ndio maana ibilisi amekamata mida ya watu. Alafu mtu anakuwa na confidence ya kujitetea, nimeshindwa kusoma neno kwa sababu nimechelewa kurudi kutoka kazini. Hiyo sio sababu ya kwenda nayo mbele za Mungu, kwamba umeiabudu kazi yako zaidi ya Mungu. Kama uliweza kutafuta muda kwa ajili ya kazi, ukaweza kutafuta muda kwa ajili ya familia yako na kuipikia, kwa nini unakosa muda kwa ajili ya Mungu? Kwa nini unakosa muda? Usilale basi, kesha. Si umechelewa kurudi, kwa nini unalala? Sema badala ya kulala ngoja nitengeneze na Mungu sasa, nimpe muda na yeye. Umerudi saa 4, umechelewa, umechoka. Unasema ngoja nilale kwa sababu nimechoka. Nilale na ulipanga ninatakiwa niombe saa hizi au nisome neno. Lakini muda wa Mungu unaona hauna thamani. Wewe unaabudu kazi kuliko Mungu. Hukumu inakungojea. Lakini pia watu inashangaza sana. Yuko mtu alisema, single ladies, marafiki zangu mko? Mko wapi? Mbona mmenywea sana? Tena leo kuna maombi yenu. Ni leo kesho mtumishi? Ni leo. Tutawaona hapa mbele. Huyu single lady alisema, yaani huyu boyfriend wangu aliyekuwa ex, siku ya birthday yake nimesubiri mpaka saa 6 usiku ili niwe wa kwanza kumuishi happy birthday. Mko wapi single ladies? Mkiambiwa msubiri mpaka saa 6 kuomba. Alafu nimemwishi happy birthday leo ameniacha. Sio leo, sio baada ya birthday. Labda muda umepita, sio baada ya muda gani. Kaniacha. Nikikumbuka iko kitu naumia sana. Imagine. Uliweza kusubiri mpaka saa 6. Lakini ukiambiwa subiri saa 6 ifike uingie kuomba. Kwa nini usimpende Mungu asiyekuacha? Mwanadamu si huyo? Si amekuacha? Si amekuacha pamoja na kukesha ukawa wa kwanza. Happy birthday my love, let me be, wanasemaga let me be the first to do what? Yaani umesha draft message ikifika saa 6:00 umeshaituma. Kwani imebadilisha kitu? Mbona alikuacha? Si ulikuwa ni wa kwanza kweli? Kwa nini basi Usikeshe kwa ajili ya Mungu. Sasa yeyote yule anayeabudu mtu zaidi ya Mungu, anayeabudu kazi zaidi ya Mungu, anayependa biashara yake zaidi ya Mungu, anayempenda mume wake zaidi ya Mungu, anayempenda mke wake zaidi ya Mungu, anayempenda mtoto wake zaidi ya Mungu, na ndani yao Ibilisi anawaaminisha kwamba ni sawa tu, kwa sababu Ibilisi anachofanya anatafuta wafuasi, na ndio maana anapandikiza mambo mbalimbali kwa watu, anakudanganya danganya mwingine na amani inayotoka kwake ya uongo, ili uone uko sawa, kwa sababu mbona mwingine anafanya, ili muende pamoja kule. Anatafuta wafuasi. Ni wewe mwenyewe uamuzi wako ukubali unataka kumfuata nani. Kama uko sawa kwenda kwenye ziwa la moto, it's okay. Ni uamuzi ulioamua kuchukua mwenyewe. Lakini kama unataka kwenda kwenye uzima wa milele, huo uchaguzi unafanya sasa hivi, sio kesho. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9. Twende haraka. Au hamjui? Wakorintho wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 9 na 10. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu. Waabudu sanamu wamerudiwa tena hapo. Wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Nenda kasome sura yote hii. Sasa usifikirie kwako kwa sababu haijatajwa hapa, lakini unajua kwamba ni dhambi. Sasa jihadhari wale wanaohukumu wengine, jihadhari na kuwahukumu wengine, kwa sababu anayetoa hukumu ni mmoja tu. Ile siku ya hukumu ni mmoja tu. Wewe mwenye tabia ya kuhukumu wengine, inakupasa hukumu na wewe. Kuhukumu wengine ni pamoja na kutokusamehe. Wewe kama unashindwa kumsamehe mtu unamhukumu. Kwa nini ushindwe kumsamehe? Inamaanisha umeamua kumhukumu wewe. Wewe ndiye utakayehukumiwa ile siku ya hukumu. Kama kuna mtu umemshikilia, unaposhindwa kumsamehe unamhukumu. Ukasikia alifanya ufukuzwe kazi, huyu ndiye aliyefanya ufukuzwe kazi, alienda kwa bosi. Kama bado una kinyongo naye, umemhukumu. Ukasikia huyu ndiye anayetembea na mume wangu, kama bado una kinyongo naye, umemhukumu. Ukasikia aliniwekea sumu ili nife, mpaka leo bado umemshikilia, umemhukumu. Alifanya ndoa yangu iwe ngumu, aliniendea kwa mganga wa kienyeji, alinifanya nifukuzwe chuo. Yaani hakuna justification. Chochote kile ambacho umefanyiwa unatakiwa kusamehe. Kama hujasamehe umehukumu. Kama umehukumu inakupasa hukumu. Yaani huyo huyo uliyemshikilia anaweza akakufanya ukaishia kwenye ziwa la moto. Sasa kwa nini ukubali kuishia kwenye ziwa la moto? Chochote alichokufanyia mwachie Mungu, ndio yeye anaenda kumhukumu, sio wewe. Sio wewe. Haijalishi amekufanya nini. Wengine wamewashikilia wazazi hapa, wengine wameshikilia ndugu zao hapa, Wanatembea na watu miaka na miaka. Wengine wamewashikilia wakwe hapa, wengine wameshikilia mawifi na mashemeji umumu, wengine wameshikilia marafiki kwa sababu alinichukulia boyfriend. Boyfriend mwenyewe ukute ni Mungu ndo alimleta aje amchukue kwa sababu sio wa kwako. Yaani upendo wa Mungu tu ndio umekufanya aje amchukue. Lakini muangalie, watu hawaoni upendo wa Mungu. Wala hawagundui upendo wa Mungu. Kama umemshikilia mtu, mwachilie. Mwachilie. Haijalishi ni kitu gani. Samehe. La sivyo inakupasa hukumu. Kwa sababu umehukumu. Umehukumu. Kwa hiyo wale wanaohukumu wengine sio wale wanaoshindwa kusamehe, tuna wengine wanahukumu hukumu watu. Wao ndio wamekuwa majaji. Wanahukumu wengine, wanahukumu hukumu wengine. Unasikia huyu kafanya hivi, unaishia kumhukumu. Sio kazi yako. Yule kafanya hivi, unaishia kumhukumu. Sio kazi yako. Wewe unachoweza kufanya ni kumwombea yule mtu. Hukumu inafanywa na mmoja tu. Sasa wale amesema tujihadhari na kuhukumu wengine. Jihadhari na kuhukumu wengine, kwa sababu utahukumiwa. Yakobo 4:12. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Huu nani wewe umhukumuye mtu mwingine? Warumi 14:10. Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Ufunuo wa Yohana 22:12 inasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Na wewe unayeamua kuambia wengine usifanye hivi, na wewe hakikisha ufanye kile unachowaambia wafanye. Angalia usije ukawa kibao cha kuelekeza wengine kwenda mbinguni. Mathayo 25:31. Mathayo 25:31 inasema, tuanzie mstari wa 31. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. 32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. 33. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu. Hapa ndo siku ya hukumu sasa. Urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. 37. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika?
Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme akajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha akawaambia wale walioko mkono wa kushoto, tumeambiwa aliwafanya kama kondoo na hawa kama mbuzi, wa mkono wa kushoto kama mbuzi, wa mkono wa kulia kama kondoo. Kisha akawaambia, atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Shetani na malaika zake, ule moto tayari unawahusu. Sasa wewe ambaye umechagua mwenyewe kwa akili zako timamu wakati uko duniani, ukifika siku ya hukumu kaenda upande wa kushoto kama mbuzi, anasema kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Sasa uko tayari kwa ajili ya siku hii? Umejiandaaje? Wewe utakuwa kwenye kundi lipi? La kondoo au la mbuzi? Ukiendelea kusoma kule mbele 42, nenda kasome nyumbani, utaendelea kusoma. Sasa je, uko tayari kwa ajili ya hukumu? Tukisikia parapanda inalia leo ndio Yesu anashuka kwa ajili ya hukumu, utakuwa tayari? Kila mtu anatakiwa awe tayari leo wala sio kesho. Anatakiwa kuwa tayari sasa hivi wala sio baadaye. Umejiandaaje? Umejiandaaje? Andika kichwa cha habari, msisitizo wa Mungu juu ya kugeuka na kuzifuata sheria au amri za Mungu. Msisitizo wa Mungu juu ya kugeuka na kuzifuata sheria au amri za Mungu. Na kuacha hapo, kesho tutaendelea. Kesho tutaona unahitaji hatua zipi, unahitaji nini na nini ili uweze kuwa sawa na Mungu. Tutaendelea kuanzia hapo. Nimekuacha na hicho kichwa cha habari, msisitizo wa Mungu juu ya kugeuka na kuzifuata sheria au amri za Mungu. Kesho tutaendelea. Amen. Haleluya. Tumefika mwisho wa somo. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Mataifa yote yatakusanyika mbele.
Walio